Simba Day imetamatika kwa mchezo wa kirafiki, Simba akimkaribisha Power Dynamos kutokea Zambia. Kwa kupitia matangazo ya Azam TV na wale waliokuwa uwanjani, huenda kwa umeona matukio mengi tangu Simba Day inaanza mpaka inaisha. Lakini kwenye mahojiano ya makocha na wachezaji wale wa manahodha wa timu na vyote ambavyo vimefanyika kwenye pitch, field reporter alikuwa ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Nazungumza naye hapa, alikuwa chini pale anatazama mchezo kwa ukaribu na anaweza kutupa maoni kwa kile ambacho amekiona kwenye mchezo husika na tamasha zima la Simba Day lilikuwaje. Jina langu ni Diego, picha nakupa Albert Mringo, niko naye hapa Alwatan. Assalamu alaikum.
Salam, vipi?
Alwatan, sasa hivi wameongezeka bado ni wewe mmoja?
Ah, yuko mmoja tu. Ni ngumu sana kuongezeka.
Okay.
Kuongezeka inaweza ikaongezeka idadi. Lakini kiuhalisia Alwatan atabakia mmoja tu.
Ni wewe.
Tangu alipokufa King Majuto, yule ndo alikuwa Alwatan mwenzangu. Kwa baada ya kufariki Alwatan Majuto, basi Alwatan amebakia mmoja.
Sawa. Sawa. Tuanzie hapa. Hujanionyesha lakini nimependa. Interesting story.
Yes, hii ni kazi ambayo naipenda sana. Huwa na enjoy sana kuifanya. Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo kusema kweli nafurahi kuvifanya na huwa vinanitambulisha na vinanitofautisha na wengi wengine ambao wanafanya kitu kama hiki. Ni kwa sababu unakifanya passionately kutoka moyoni, sio tu kwamba nimekisomea, isipokuwa nakipenda pia kufanya. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya kazi kuwa nyepesi, kuwa rahisi sana unapofanya ni kuifanya kwa mapenzi, yani uifanye ukiwa unaipenda. Waswahili wanasema hiari inashinda utumwa. Yani kuna uwezekano hiari inashinda utumwa.
Hiari inashinda tu. Nimechukua.
Yes, kwa hiyo ni maneno ambayo yanaishi kwa sababu ukifanya kitu kwa hiari yako mwenyewe ukiwa unakipenda, hata kiwe kigumu na kizito kiasi gani, unaweza ukakifanya kiurahisi tu kuliko kitu ambacho ni chepesi lakini umefanya kwa kulazimishwa, umefanya bila kukipenda. Kwa hiyo kufanya field reporting ni kitu ambacho nakipenda sana. Yani kufanya interviews ni kitu ambacho nakipenda sana na huwa nakifanyia kazi mara nyingi mno. Na kukifanyia kazi, huwa nakifanyia kazi si tu mimi kujiandaa na kwenda kufanya interviews, isipokuwa hata kuangalia watu wengine wanafanya nini. Sometimes unaweza usimwangalie ambaye yuko bora kuliko wewe, lakini ukimwangalia ambaye hafanyi bora kuliko wewe, maana yake ni kwamba utakuwa unajiona upo katika level gani. Maana yake ni kwamba okay, kama yule anafanya vile na si vizuri, that means wewe unatakiwa kufanya ile ilivyokuwa bora zaidi. Hakuna mechi ambayo natazama, of course inaweza ikatokea, lakini huwa sipendi kuangalia mechi yoyote Ulaya au mechi yoyote hata hapa ndani bila kuangalia kwanza pre-match interviews na kama kuna post-match interviews niweze kutazama na nione kwamba ni vitu gani ambavyo naweza kungamua, namna gani ya kuframe maswali, phrases gani utumie, misamiati ipi ukiweka inakuwa sawa kwenye lugha zote. Yeah, yani kwenye lugha ya Kiingereza kuna namna ya kuweza kuuliza maswali na yaka make sense. Kwenye lugha ya Kiswahili kuna namna ya sio kwamba kwa sababu unajua Kiswahili tunafahamu kukizungumza, lakini kukifanyia kazi kwa maana ya kwenda kufanya kitu kwa lugha ya Kiswahili huwa ni kitu kingine. Yeah. Hata Kiingereza pia kuna watu ambao wanazungumza na kuongea Kiingereza. Unajua kuna yani talking and speaking ni vitu viwili tofauti, kama ilivyokuwa hearing and listening. Yani kuna uwezekano mtu akawa anasikia lakini hasikilizi. Sijui unaelewa.
Yeah, unasikia lakini usikilizi kinachozungumzwa.
Kuna uwezekano mtu akawa anaona lakini hatazami, au kuna mtu akawa anatazama lakini haoni.
Hatazami. Macho yanapiga focus.
Exactly. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo hata katika hizi kazi. So nimefanya leo kitu ambacho huwa na enjoy kukifanya always.
Alwatan, umenieleza kuhusu namna unavyo frame maswali, unavyofanya kipindi ambapo unakwenda kufanya kazi yako. Umeutazama mchezo leo Simba dhidi ya Power Dynamos. Kabla mchezo haujaisha, ulifikiria cha kwanza cha kumuuliza mwalimu Robertinho ni kipi? Ama tayari ulikuwa umeshakwisha kuandika na ulimuuliza nini? Majibu yake yamejitosheleza?
Cha kwanza nitaka nijue kwa sababu mwanzo kabla ya moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu pia ni kuconnect kila kitu ambacho ulimuuliza kocha mwanzo na kitu ambacho utamuuliza baada ya mechi. Kama kutoka kuna kitu ambacho unaamini labda alikizungumza mwanzo kina contradict na ambacho kimetokea kwenye mechi, lazima ukatafute clarification kutoka kwake. Kwa hiyo kama kabla ya mechi nilimuuliza matarajio yake na jinsi gani ambavyo camp yake nchini Uturuki ilivyokuwa, imezalisha kitu gani, watu wategemee kuona ambacho kilizalishwa Uturuki kwenye training camp. Nilimuuliza katika mechi ya kwanza na akajibu kwamba yes of course watu watarajie kuona kitu ambacho kilikuwa produced na camp yake nchini Uturuki. Kwa hiyo baada ya mechi ilinilazimu kumuuliza kwamba ameridhika na kile kitu ambacho timu yake ime display au pengine alitaraji kuona zaidi ya kile kitu ambacho timu yake imeonesha. Akanambia kwamba kwa sababu ni mechi ya kwanza huwezi ukawa surprised sana kwa sababu ni hatua kwa hatua, ni mchakato. So majibu yake kwangu mimi yalijitosheleza. Lakini kitu kingine ambacho natamani kumuuliza ni kwamba alianza na kikosi ambacho kilikuwa kina wageni wawili tu. Kama alianza Che Malone na akaanza Willy Onana. Bas The rest ilikuwa ni retained players ambao walikuwepo msimu uliopita. So hicho kitu ambacho pia nilimuuliza akasema kwamba ni kitu pia ambacho inatakiwa kiingie hatua kwa hatua. Kuna watu ambao tayari wapo kwenye rhythm, kwa hiyo lazima taratibu taratibu uwe ni mchakato wa kuwaingiza wachezaji wapya katika mfumo. Kwa hiyo binafsi nilifurahi kwa majibu ambayo alinijibu Robertinho, na unajua Robertinho ni mtu ambaye yuko charming sana. Ni mtu fulani ambaye na yeye mcheshi na tuko vituko ukiongea naye na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ukifanya naye interview una enjoy naye. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ni mtu ambaye haja nipita urefu sana, yani kidogo kwa mbali, yani tofauti na alivyokuwa Uchebe.
Mnalingana lingana. Ile swala la urefu limekuwa hoja.
Unajua Uchebe ilikuwa ananionea sana.
Uchebe kwa mrefu.
Nikimhoji Uchebe ilikuwa ni kama vile natundika nguo.
Anakuangalia hivi.
Yaani mimi mwenyewe pia nikikinga mic nafanya hivi kama naanua nguo kwenye kamba, unaelewa? Lakini kidogo Robertinho hajaniacha sana, hajaniacha sana. Yes.
Ukiwa chini pale, umeiona atmosphere kubwa kiasi gani ya Simba Day?
I say, yani as always Simba kwenye kushow up uwanjani ni watu fulani ambao unasema wanakaji ulimwengu kao hivi, unajua. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mashabiki ambao wamekuja katika mechi ya leo, na ukumbuke kwamba hawa mashabiki waliokuja hapa wamekuja kuiangalia Simba ambayo haikuchukua chochote msimu uliopita.
Hii point sana hiyo.
Sasa yani sijui unaelewa, unaweza ukaona wako loyal kiasi gani kwa timu yao.
Nakuelewa.
Sababu unajua kuna mtu kuna attraction fulani, labda timu ilifanikiwa sana msimu uliopita, kwa hiyo bado watu wana ile hype, unajua yani ile vibe bado wanalo la msimu uliopita. Lakini msimu uliopita walitoka patupu, lakini bado wakashow up na wakajaza uwanja. Saa 7:30 ulikuwa tayari kuko full house. So nafikiri ni kitu kubwa sana, na hata wachezaji wenyewe wameenjoy, benchi la ufundi wanaona kabisa wana deni kwamba kama mashabiki wanatupenda namna hii, kwa nini tusiwape ambacho wanakihitaji? So nafikiri ni deni, na hii atmosphere ambayo wameiona hapa bila shaka inatakiwa kuilipia.
Sawa. Man of the match kwako tumalize.
Defensively Che Malone amefanya kazi kubwa sana.
Songa.
Che Malone, yeah, na nimemsikia Baraka Mpenja akimuita electrical fence.
Wall of Jericho. Wall, yeah.
Yeah, electrical fence Che Fondoh Malone.
Electrical fence.
Fantastic work. Amefanya kazi nzuri sana kwenye debut, kwenye mechi mbele ya mashabiki wengi kama hivi, aka display alicho display, kwangu mimi he did even better. Kwa hiyo defensively ni yeye, lakini offensively Willy Essomba Onana.
Somba, yeah.
Yeah, kwangu mimi hao ndio watu ambao ni man of the match.
Sawa. Tumemaliza, asante, lakini Essomba ukimhoji pia kutakuwa umetundika nguo.
Nimemhoji leo, sikutundika, sio mbali.
Umetundika nguo. Sio sana. Kawaida. Sawa. ALWATAN Ramadhan Ngoda huyo field reporter kwenye Simba Day, mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Na mimi natundika nguo. Kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.